Kwangu kwa sasa ni kocha Ahmad Ally. Kocha, kwanza umecheza mechi ambayo dakika 90 haujaruhusu goli baada ya mechi kadhaa ambazo ilikuwa ni ngumu sana kwa kucheza bila kuruhusu goli. Umewezaje kuidhibiti timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi msimu huu katika ligi na kutoka katika uwanja huo bila kufunga?
First niseme nipongeze team, pongeze wachezaji kwa understand. Tulikuwa hatuna muda mwingi wa mazoezi tangu tumesafiri kutoka Arusha. I think tulikuwa tuna jana tu ndio siku ambayo tulikaa darasani na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out kulingana na strength ya Yanga. Then tukaja kwenye pitch tukaonyeshana kwenye realistic kwamba tutafanya hivi wakati hatuna mpira na wakati hatuna mpira. It's not easy, it's not easy. Na wiki moja, kwenye wiki moja kwa maana ya 7 days na mechi tatu. Nao nimecheza mechi mbili, bado mechi moja. Ukijaribu kuangalia ni tough table. Kwa hiyo we need sometimes rotation kupata wachezaji ambao wako fresh in minds, wako fresh kwenye miguu. Naamini kwenye hicho. Mtu mwingine anaweza kaona labda mwalimu hana first team au amefanya rotation kubwa sana kutoka mechi ya Coast na hivi, lakini tunadili na binadamu. Tunadili na binadamu. Sometimes kuna uchoko wa mechi, kuna mchoko wa safari, kuna mchoko wa ligi yenyewe jinsi ilivyo na table jinsi ilivyo. Kama mwalimu una group la watu 30, we need kuandaa nani ambaye atakuwepo na nani ambaye hatakuwepo. Oh, kikubwa tu niseme good team, Yanga team bora Tanzania na Africa. We need kuwa na discipline wakati una mpira na wakati huna mpira.
Ni kweli kwamba timu yako ilivyocheza, mchezaji bora anatakiwa kutoka katika safu yako ya ulinzi, na hakika ni Wilson Nangu. Hii ikiashiria kwamba safu yako ya ulinzi ndio imefanya kitu bora zaidi katika mechi hii.
Yeah, sure. It's not easy. It's not easy. Sure.
Hebu niambie sasa, kwa jinsi ambavyo ligi inavyokwenda, sare hii ina maana gani katika mbio za kumaliza ligi kuu msimu huu?
Unajua Tanzania wanajua kabisa kwamba kuchukua point kwa timu kubwa is not easy. Huwezi chukua point. Lakini kama tunapata point moja tuna push kwenda mbele. We think like kama tunakuwa na hii momentum ambayo tuko nayo tukicheza like na games zingine tunaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo tuna nafasi bado ya kujifunza kila siku na kuhakikisha tunakuwa bora kila siku uwanjani, wakati tuna mpira, wakati hatuna mpira, na kuwa effectively kwenye kila muda ili tuweze ku goal up kutoka hapa tulipo. Point moja kwetu sisi ni good kwa timu bora kama Yanga kwa Afrika nzima inajulikana, Tanzania tumetoka kucheza na bingwa wa msimu uliokwisha. It's not easy. Kwa hiyo tunashukuru kwa hichi vijana jinsi wamefanya kazi, management, staff, all watu wote, nasema good. One point kwangu ndio ni kitu kizuri, kitu kizuri.
Hongera sana.
Okay.
No, yesterday, beginning with yesterday, I speak in conference that's very difficult to play this game because that's not a game of Premier League, that's a game of Cup. So I don't think that JKT play this game many, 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 many times. No, that's not possible for them. We know when we are a big team, big club, all the team want to fight against us. So the first half, we have three situations to score. We don't score. We don't have big luck today. The striker don't have big luck. And also JKT have got one situation to score. They don't score. So they play back 80% of the game. So that's very difficult to score like that. And also, I don't want to speak for referee, but today I'm not happy for the referee. I'm not happy for the referee. He stopped the game all the time. We have got one situation, not offside. Look in the TV, the game, and you see the striker is not offside. He give, but that's football like that. We really want to win this game today for the president, for all the fans. Also to stay higher in the championship. But sometimes when that's not possible to win a game, we must do everything to not lose this game. And today we do it.
You were on top by 2 points gap. And after this draw, you are now putting your leading position in jeopardy. What impact is this going to have in the title race this season?
Believe me, I know what I speak. Better to stay in the second place and to go to fight, to go to the first, better than to be first. That's very difficult when you are first. I don't speak to stay second place. No, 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 no. I don't speak like that. But the best place to stay behind the first. Every moment we can do something. So very difficult to stay in the first place. So nothing to lose to today. We don't lose too much things, but we draw. And that's not possible to win all the game. That's not possible. They win 6 games also with me. We draw.
But better than nothing.
Thank you so much, coach.
Welcome.
Nyota wa mchezo ni Wilson Nangu, mlinzi wa kati wa JKT Tanzania, na anakabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora wa mechi na NBC, Benki ya Taifa ya Biashara, na wadhamini wakuu wa ligi hii ambao wamehakikisha kwamba kila mechi inakuwa na mchezaji bora wa mchezo.